Bibi harusi dada yake na Paula amependeza sana, mashallah. So naomba tuangalie mionekano na rangi ambazo bi harusi wetu huyu aliweza kuchagua, na rangi kuu ambayo ilichaguliwa ni Mocha Mousse.
Mimi sio bi harusi, mi ni mdogo wa bibi harusi.
Kama ambavyo umemsikia mdogo wa biharusi, basi na hivi ndivyo ambavyo mama yake na biharusi pia waliweza kudamshi siku hii hapa special ya send off ya Mima, ambaye huyu ni dada wa kufikia wa Paula, na ni mtoto wa kufikia wa Kajala. So kama unavyomuona Mima ndio huyu hapa ambaye anajishaua akisherekea kwa furaha kabisa, kwa maana hii ni siku yake special. So moja kwa moja kwanza tuanze kutoa shout out kwa hili gauni jamani, gauni amazing, makeup safi kabisa, biharusi mashallah umependeza. Gauni ipo vizuri mbele, lakini pia iko vizuri kwa nyuma. So hapa tunavyomuona ni biharusi akiwa na mpenzi wake ambaye huyu ndiye mume wake, na hii ndiyo sherehe ya kumuaga ambayo inaitwa send off kwa Kiingereza. Haya sasa, simple lakini sure kabisa. Hivi ndivyo ambavyo waliweza kuingia kwenye ukumbi, na hii ni baada ya kutambulishwa rasmi kwamba huyu ndiyo mume wangu mtarajiwa. So kwanza kabisa tuanze kwa kuappreciate makeup na gauni la bi harusi. Hili ni gauni la Mahaumes Patron, lakini makeup ni ya mtu mwingine, lakini sioni kama tunaweza tukataja hawa watu wote ambao wame compliment the look. Kama wewe unataka kuona hii look ambayo imetokea hapa na uwezekanaji wake, basi wewe nenda kwenye page ya biharusi wa kuitwa Mima, utaweza kujua kila kitu amekiposti hapo. So tuanze na kusherehekea kwanza, kutazama huu muonekano huu. Muonekano huu hapa mzuri kabisa, na kama ambavyo namuona biharusi pia alikuwa yuko very happy, very very energetic kabisa kwenye siku yake hii hapa, kwa maana bwana haijirudii. Lakini kubwa zaidi kilichotuleta hapa ni kudiscuss kwamba biharusi alichagua hawa watu ambao wanakuja kuhudhuria kwenye sherehe yake wavae rangi ya Mocha Mousse, ambayo hii ndio rangi ya mwaka, lakini pia gold nayo ikichaguliwa kuwa ni moja kati ya rangi ambazo wale wahudhuriaji wale mnafaa kuvaa. So Mocha Mousse ndio hii hapa kwa upande wa Paula Kajala, na huo ndio muonekano wake. Na mama mtu yeye alikuja na gold. Mama wa biharusi huyo hapo mmemuona. Yes, pichani ni Paula na mama wa biharusi ndio huyu hapa, na hapa wako na biharusi wenyewe, mambo yakiwa live kabisa kwenye sherehe hiyo. So huyu ni mama wa biharusi ambaye ndo hivyo aliingia hapo kusherehesha. Jamani, huyu sio mama mzazi, huyu ni mama wake wa mjini mjini, mama wake wa kufikia. So yote kwa yote, hivi ndivyo ambavyo waliweza kuvibe kwenye hii harusi. Kama nilivyowaambia, bibi harusi alikuwa ana energy.
Na mimi ni designer wake mdogo wa bibi harusi.
So hivyo ni vimbwanga vya behind the scene, lakini hapa tunaye rafiki yake Paula ambaye pia ni rafiki wa bibi harusi, na hii Mocha Mousse na yeye aliweza kuistyle kwa namna hii hapo. Na kama ambavyo umeona hapa, wageni waalikwa, Mocha Mousse ndio rangi ambayo wengi wameona wameichagua. So hapa tunaye Irene. Yes, Irene ni best friend wa biharusi. Irene ndo huyu hapa ambaye namzungumzia hapa, ambaye yeye kiukweli niwe tu muwazi kwamba ameweza kuua, amekill the look vibaya mno, yani very classic, very chic, very richanti richanti, yani tunashindwa hata kueleza. Irene mama, umeua, umeua, umeua tena. By the way, Irene ni mtu ambaye huwa anapendezaga sana kwenye red carpets hizi, lo, anajua sana kuvaa. So hii ni look ambayo ameona atavaa kwenye usiku wa kumuaga best friend wake, na kiukweli Mama la mama, umeweza, umeweza, umeweza tena. So congratulations girl, wewe ni definition ya beautiful, lakini pia wewe pia ni fashionista tuseme, yani naishiwa maneno, lakini yote kwa yote tumependa sana huu muonekano wako. So kwanza basi tu appreciate tena look ya bibi harusi. Huyu ndiye Mima ambaye unamtazama hapa jamani, sura nzuri, nguo nzuri, makeup safi, kila kitu kiko on point, standard kabisa. Very cutesy, very very classic. Na rangi alizozichagua pia zimeendana na yeye, hii baby pink na hii green apple kama sijakosea. Haya sasa, na hawa ndio marafiki na watu ambao walihudhuria kwenye hii hapa siku yake. So marafiki yake wengi walivaa hii Mocha Mousse na wengine wakichanganya Mocha Mousse na gold, ili mradi tu mambo yawe bam bam. So hapa ndivyo ambavyo unaona Mima akisherehekea na marafiki zake. Ilikuwa ni vibe juu ya vibe. Marafiki zake walichangamka kama ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuchangamka kwenye siku yake hii hapa. Bibi harusi tunaye hatuna jamani? We bibi harusi tunaye jamani. Haya sasa walifanya ile challenge, mimi sio bi harusi, bi harusi ni hapana, mimi sio bi harusi, mimi ni mama wa bi harusi, mimi ndo bi harusi. Ya, hiyo ndio ilikuwa hiyo challenge. Jamani jamani, bibi harusi aliweza kunoga kama nilivyokuambia, na marafiki zake wote nao walinoga, walikuwa na mavibe ya kumsherehekea bibi harusi. So mziki nao ulihusika bwana. Bibi harusi anajua kuyarudi na aliweza kuchangamsha sherehe kwa kuwa alikuwa na vibe na miziki mbalimbali ya kwenye shughuli, na bwana harusi naye hakuwa nyuma. Ehe, na hapa ndivyo ambavyo bi harusi alienda kumchukua bwana harusi. Ehe, kama unavyojua kwenye sendoff unaenda unamtafuta bwana harusi. Kwa hiyo na yeye alienda akamuita bwana harusi wake kama ambavyo umeona hapo. So congratulations to Mima. Sherehe ilikuwa nzuri, simple lakini classic. Watu hawakuwa wengi kama ambavyo naweza nikaona kwenye hizi picha tofauti tofauti. So hongera sana kwa hawa wanaoenda kuoana sasa hivi. Mapenzi ni mazuri, lakini ni mazuri sana yakiwa rasmi. So haya ndio mambo ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Vibe la biharusi ndio hilo na vibe la marafiki ndio hilo. Mocha Mousse ikiendelea kutawala, kwa maana hii ndio rangi kuu ya mwaka 2025, na biharusi aliona aichukue hiyo kwa sababu iko very current. Ehe, bibi harusi wa 2025 na rangi ni za 2025. Mimi nguo ya Irene bado sijaimaliza jamani, yani aiishi hamu. Very classic Mocha Mousse x silver, na mambo ndio yametokea hivyo. So huyu pia ni rafiki wa biharusi ambao yeye alivaa hiyo pinkish, lakini alichanganya na hiyo nude au Mocha Mousse kidogo kwa mbali kama hivi, ili mradi tu kuonyesha mambo ya kudamshi. So hongera tena na tena na tena kwa biharusi, umeweza, umeweza, umeweza.